Mimi naitwa Mohamed Said Sultan. Nimepokea barua ya wito, ndio nimekuja hapa kusikiliza huo wito niliopewa, ambaye nafikiri mwenzangu mmoja kulalamika kuhusu kwamba kutekeleza familia. Lakini hata hivyo kesi katika mpaka tumefika hapa, ina maana sisi kesi yetu ilikuwa kesi kwa mahakamani, ila mimi nashangaa tu kama tumefika hapa na mahakamani tu kesi imeshahukumiwa kwamba mimi niendelee kulipa kwa kuhudumia watoto, kila mtoto mmoja shilingi 30,000 kwa mapacha kwa watoto mpaka wale watoto nimeambiwa watapopata kukua
Kwa muda gani? Yaani 30,000 kila baada ya muda gani?
mwezi wa 60,000 wako wawili. Umeona? Kwa hiyo nimeendelea kama kesi kama tumeendelea na lile lipo takriban kama miezi 5 ama 6 hivi. Naendelea kulipa kila mwezi 30,000, kila mwezi 60,000 napeleka. Ikifika mwezi napeleka 60,000. Ila katika mwezi wa kwanza na wa pili nikapata kiafya ikawa kidogo si mzuri, nikanaumwa. Kwa hiyo nimeendelea na matibabu, nikamwambia mwenzangu mimi naumwa kwa sasa hivi nitashindwa kupeleka huduma kule nanili mahakamani. Na mahakamani nikapeleka taarifa vile vile kama mimi naumwa. Kwa hiyo nitaendelea kujiangalia afya. Ila mwenzangu nilivyomwambia vile akakataa kwamba wewe uumwi. Mimi sielewi, mimi nachotaka huduma. Unaona? Lakini hakimu akamwambia kwamba mwangalie mwenzako kwa sababu yeye anaumwa. Na akishamaliza akishajiangalia afya yake kishakuwa timamu ataendelea na swala lake la kulipa kwa mwezi. Na mimi nikaendelea kutoa hiyo pesa mpaka mwisho nikashindwa, nikaendelea kutafuta afya. Baadaye mimi nilipokuja kugundulika matatizo yangu, nikagundulika na kifua. Unaona TB. Natoka nimeanza dawa sasa hivi ndo na mwezi mmoja. Nashangaa jana nalitoa barua usiku. Nilisoma ile barua ambayo inatakiwa kufika hapa. Ndio nimefika hapa ya kumsikiliza. No. Ndio bado hata mwenyewe sijamuona bado. Unaona? Ndio niko hapa.